Sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMRI tuna jukumu la kitaifa la kufanya utafiti katika magonjwa au afya ya binadamu, lakini pia tuna jukumu la kuwezesha taasisi nyingine, kuzijengea uwezo taasisi nyingine zifanye utafiti ulio bora, ulioko kwenye viwango vinavyokubalika kisayansi, lakini pia kuwanyanyua na kuwafanya wafahamike kimataifa. Kwa sababu utafiti tunaofanya sisi NIMRI sio utafiti ambao unaishia tu kwenye makabrasha, haufahamiki. Hapana. Baadhi ya tafiti zetu zimechangia katika kuboresha afua mbalimbali ikiwa pamoja na kifua kikuu. Utafiti wa kupunguza muda wa matibabu ni mchango ambao na sisi tumeshiriki kwenye kuchangia. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba kupitia ushirikiano ambao tunauanzisha na Kibong'oto tutaweza kuongeza nguvu ya utafiti hapa, tutaweza kuongeza mashambulizi ya kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu kupitia kwenye utafiti. Kwa nini utafiti ni muhimu? Utafiti ni muhimu kwa sababu unazalisha ushahidi wa kisayansi unaokubalika. Unaposema unatibu kwa kiwango fulani cha dawa ni kwa sababu ya utafiti. Unaposema dawa fulani niiache kwa sababu haitibu tena, inaleta usugu, ni kwa sababu ya utafiti. Kwa hiyo unaona ambavyo utafiti na utoaji huduma kwenye hospitali kama hii Kibong'oto ni ndugu ambao huwezi kuwatenganisha.
Leo ni siku muhimu kwa hospitali maalum ya tiba ya magonjwa ya ambukizi Kibong'oto, ambapo tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMRI, Profesa Yunus Mgaya, ambapo ni kwa mara ya kwanza kuweza kumpata mkurugenzi wa taasisi muhimu hii ya NIMRI katika historia ya hospitali yetu ya Kibong'oto tangu ianzishwe mwaka 1926. Sisi kwa ujumla tunamshukuru sana, tulimwalika na kwa heshima akatupatia ukubali wa mwaliko wetu, na leo hii tangu jana ameweza kufika na leo ameweza kutembelea hospitali yetu, lakini pia kuona uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwekezaji mkubwa kama huu, ambapo hii ni maabara kubwa na ya kisasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayo fanya uchunguzi wa magonjwa ambukizi kama jinsi icon ya hospitali yetu ilivyo. Kwa hiyo mkurugenzi huyu wa NIMRI tumeweza kumtembeza kuona, kwa sababu yeye ndio mtaalamu katika masuala ya tafiti za magonjwa ya binadamu, lakini pia utafiti, tunasema bila ushahidi wa kisayansi huwezi kufanya jambo lolote katika tiba na katika kinga ya magonjwa ya binadamu. Kwa sisi kwa ujumla tumefanya hivyo. Lakini jambo la pili, tumeweza kumtembeza katika miradi mbalimbali ambayo hospitali tumeianzisha, hususan katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, ambapo tuna ujenzi wa jengo kubwa na la kisasa la uchunguzi kwa njia ya mionzi kwa maana ya radiology and imaging, ambalo lilikuwa ni jengo la sakafu tatu kwa maana ya ghorofa mbili, ambalo litatumika kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, lakini pia kuimarisha matibabu na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Tayari serikali ya awamu ya sita imetupatia CT scan. Kwa mara ya kwanza hospitali ya Kibong'oto inapata CT scan ya kisasa kabisa ambayo tayari imeshawasili Dar es Salaam, na ndio maana tukaamua kujenga kwa kasi na tumeanza kwa fedha zetu za ndani milioni 200, na tunashukuru tena serikali katika bajeti ijayo imekubali kututengea jumla ya shilingi bilioni 1, na wanaweza katuongezea, maanake muda wa mchakato wa bajeti unaendelea. Lakini pia tunatekeleza mradi wa mapambano dhidi ya uviko kwa maana ya kujenga jengo la wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, ambapo pia serikali ya awamu ya sita imeweza kutupatia jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 187. Katika fedha hizi za ujenzi zilitengwa milioni 350, na zingine kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Kwa michakato yote inaendelea. Ujenzi umefikia 50% na tunaenda kwa kasi, na ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tunamaliza ujenzi pamoja na kuanza kufunga vifaa pamoja na mafunzo kwa wataalamu yameshaanza. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba katika muda ambao umepangwa na serikali kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi Juni jengo letu litakuwa limekamilika na wananchi watakuwa wanaanza kulitumia kupata huduma za kibingwa kwenye magonjwa ambukizi. Na hii hospitali imekuwa na icon kwamba ilikuwa ni hospitali ya TB. Tangu mwaka 2010 ilitangazwa kuwa hospitali maalum ya kibingwa ya matibabu ya magonjwa ambukizi ikiwemo kifua kikuu. Hatujamaliza kutembelea kote, lakini kule chini pia tuna wodi za wagonjwa wa kifua kikuu sugu ambao tunaendelea kuwapatia matibabu, na tunashukuru kwamba katika matibabu ya kifua kikuu Tanzania na hospitali yetu ya Kibongoto tumechangia kwa kiwango kikubwa sana katika tafiti, lakini pia katika kuboresha matibabu haya ya kifua kikuu sugu, kwa maana kwamba zamani watu walikuwa wanachomwa sindano, siku hizi tumeondoa sindano kwa sababu ya tafiti zinazoendelea. Na bahati nzuri taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR, wanasayansi wake tumekuwa tushirikiana katika kufanya tafiti. Kwa siku hizi hatuchomi tena masindano yale, badala yake kuna dawa mbadala ambazo tunazitumia katika matibabu na tunaona matokeo chanya, na bahati nzuri Shirika la Afya Duniani limezithibitisha na sasa tunaendelea nazo bila matatizo ya aina yeyote. Kwa pia tumefupisha muda wa matibabu, kwa sababu zamani mgonjwa wa kifua kikuu sugu alikuwa anatibiwa kwa miezi 18 hadi 24. Sasa hivi huko tumetoka. Sasa hivi mgonjwa wa kifua kikuu sugu atapata matibabu yake ndani ya miezi 9 au ikizidi sana basi miezi 12. Na hiki ndio kinachoendelea katika hospitali hii maalum ya kibingwa ya matibabu ya magonjwa ambukizi ikiwemo kifua kikuu sugu. Bahati nzuri 75% ya wagonjwa wetu wanapona na wanaenda nyumbani wakiwa na hali nzuri, na serikali inawahudumia vizuri. Tunawapatia chakula lishe mahususi kabisa, ambapo wanapata chakula asubuhi, mchana mpaka usiku pia wanapata chakula, kwa sababu pia dawa wanazozitumia ni dawa ambazo zinahitaji lishe bora katika muda wote wa matibabu. Na si hivyo tu. Kwa hiyo katika hii maabara sasa, kwa hawa wagonjwa wetu tutakuwa tunafanya pia uchunguzi wa kiwango cha dawa kilichomo katika damu yake. Kwa hiyo sio kumpatia tu mgonjwa madawa, lakini dawa ile unapompatia, je, inafikia kiwango kinachotakiwa kuweza kumuua yule kidudu akiwemo bakteria ambaye anamsababishia huo ugonjwa. Kwa hiyo maabara hii itatumika katika uchunguzi huo. Tutafanya uchunguzi wa vinasaba, lakini pia tutafanya uchunguzi mwingine wa kimaabara, ikiwemo tunatarajia huko mbeleni hata kuitumia kutengeneza chanjo. Na mwisho tunajikita katika ufuatiliaji wa magonjwa, na ndio maana tumejenga maabara kubwa na ya kisasa pamoja na uelimishaji jamii, na ndio maana tunalo gari ambalo linakwenda katika jamii yetu na wananchi wa Tanzania. Na hivi sasa gari letu la uchunguzi liko Kiteto, ambapo linaendelea kuwahudumia wananchi kwa kuwafata huko huko. Na katika kipindi kilichopita cha miezi 6 tuliweza kuwafikia wananchi zaidi ya 8,000, na kati ya hao wananchi 320 tuliwagundua kuwa na kifua kikuu. Tungewaacha hawa, ina maana wangeendelea kuambukiza, kwa sababu mgonjwa mmoja wa kifua kikuu anaweza kaambukiza wagonjwa 10 hadi 20.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.